Kwa hiyo tuna vipimo vyetu sisi wanaume ambavyo tunawafanyaga wanawake kabla hatujawaoa. Sasa wanaokizi vile vipimo ndo nakuja kusikia mtu anatangaza ndoa, lakini wengi waga wanafeli kwenye hatua ya tatu. Hatua ya kwanza anaweza akafeli, ya pili akafeli, ya tatu akafeli. Ukishaona amevuka hatua ya nne ndo anakuwa na sifa za kuwa mke. Sasa ni hatua gani? Watu wataanza kuuliza ni hatua gani? Kitu cha kwanza, hatutaki maigizo. Tunataka mwanamke ambaye yuko kwenye uhalisia. Masuala kusema oh, mimi silagi ugali sijui nini, ugali ndio umetukuza. Mimi si maharage, si maharage ndio umetukuza. Kwa hiyo hizo mbwembwe hizo, mke hana hizo mbwembwe. Mke yuko tayari kula chochote ambacho unachokula. Mke yuko tayari kulala sehemu yoyote ambayo unaolala. Mke yuko tayari kukupokea hata kama una kazi au kazi yote unaofanya, hachagui kazi. Ila mke bora ni yule ambaye anakuangalia wewe, haangalii vitu ambavyo unavimiliki. Kwa ukishaona una mwanamke afa anaangalia sana kazi yako,